Ilaik waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra. Sikia vizuri kabisa. Na wapo miongoni mwao wanaokusikiliza, wanasikia hawasikii? Wanasikia hawasikii? Allah anasema wanasikia au hawasikii? Wanasikia, lakini tumezitia pazia nyoyo zao wasije kuifahamu. Nyoyo zao zimetiwa pazia, zimefungwa. Kwa hiyo Qur'ani haipenyi kuingia ndani ya Qur'ani ianze kumpatia mtu wake faida na impatie shifaa, wasije kuifahamu. Na upo uziwi masikioni mwao. Uziwi huu wa nini? Wanasikia hawasikii? Watasikia kila linalohusu dunia, lakini Qur'ani haitopita ya mawaidha, hawatopata, hayapiti pale pale yanapopita mengine ambayo siyo Qur'ani. Msalieni Mtume. Na katika Surat Al-Kahf anasema Jalla Jalaluhu, waman adhlamu mimman dhukkira biayati rabbih fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Sallu ala Muhammad. Na ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule anayekumbushwa ishara za Mola wake naye akazipuuzia na akasahau yaliyotangulizwa na mikono yake, maasi yake akayasahau. Hakika sisi tumeweka vifuniko juu ya nyoyo zao ili wasifahamu, na uziwi kwenye masikio yao, na ukiwaita kwenye uongofu katika haki hawakubali kabisa kuongoka. Na sababu ni pazia zilizokuwa juu ya nyoyo zao zisizopitisha Qur'ani, na alwaqr, vifuniko vilivyoziba masikio yao, kwa hiyo Qur'ani haipiti. Na anasema subhanahu wa ta'ala katika aya 7 Surat Al-Baqara, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhim. Sallim sallim ya Rabbi sallim. Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao na juu ya masikio yao na juu ya macho yao, yapo mapazia, pana vifuniko au kuna kifuniko, basi watapata adhabu kubwa. Miaka 70 unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi ya macho na maasi ya masikio. Miaka 30 leo unamuasi Allah kwa misalsal na miziki. Miaka 30 leo, miaka 40 haukujua katika maisha yako ila kuvitumia kosa, kuzichafua njia mbili za kupitisha Qur'ani. Na ninauliza swali, Qur'ani ni kitabu kisafi au kichafu? Qur'ani ni kitabu kisafi au kichafu? Bila shaka ni kisafi. Sasa kisafi kinaweza kukusanyika au kukaa pahala pachafu? Bila shaka hapana. Moyo uliojaa ndani yake maasi, ghiba wa namima na uongo na husda na bughudhi na uchawi na nini, ni moyo msafi huo? Qur'an itakaa katika moyo wa aina hiyo? Qur'ani bila shaka haikai kabisa katika moyo wa aina hii. Na leo ndugu zangu Waislamu, leo njooni tuamke na mambo ambayo yanayofunga njia mbili za Qur'ani. Sintowaacheni na kusema kwamba kuna njia mbili zimefungwa nikaondoka, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, bali nitakwambia maasi yaliyoenea leo, na kwa maasi hayo ndiyo watu wengi sana wanazifunga njia mbili hizi. Leo ndugu zangu Waislamu, Maasi yanajulikana yaliyoenea katika umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Surat Al-Hujurat aya 11 anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisa min nisa asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa lismu alfusuqi ba'da al-imani wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Msalia ni Mtume. Hebu sikia na mwenyewe ya hesabu maasi yanayozifunga njia zako za kupitisha Qur'ani na yaache leo kabla ya kesho. Enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu katika aya anazungumza na makafiri. Enyi mlioamini, watu wa imani, itikieni wito wa Allah. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Usimuone wa karibu yako hafifu wa rangi ukaona rangi yako rangi ya peponi. Usimdharau wa karibu yako kwa kabila yake ukasema kabila yako ni kabila ya peponi. Sio kabila, ni ucha Mungu. Sio rangi, ni ucha Mungu. Huenda hao wakawa bora kuliko wao. Utamdharau leo duniani, kesho unamkuta anaenda peponi huyo, na wewe kwa ubaya wako unakwenda kwingine.